Na bado tukisalia na masala ya mtoto wa kike ni kwamba ndoa na mimba za mapema pamoja na visa vya ukeketaji bado vimesalia kuwa changamoto kubwa zinazoathiri mtoto wa kike kupata elimu bora katika kaunti ya Garissa. Kulingana na watetezi wa haki za wasichana, ndoa za mapema zimeongezeka hata zaidi wakati huu eneo hilo linaposhuhudia hali mbaya ya ukame, ambapo wazazi wanawaoza wasichana wao ili wapate mapato ya kukidhi mahitaji ya jamii zao. Wakizungumza wakati wa sherehe za mtoto wa kike ulimwenguni hapo jana, wakereketwa hao walikashifu njia mbadala ya kutatua mizozo maarufu kama maslaha kwa kuchangia sana mtoto kukosa haki yake. Sasa wanavitaka vitengo husika katika kutetea haki za mtoto wa kike kuwajibika ili kukomesha dhuluma hizo.
Sasa tumekuja kusherehekea na wao, tujadiliane ni vile ambavyo tunaweza soma, msichana anaweza endelea na masomo yake bila kukomesha katikati, na pia ni vipi ambavyo tunaweza jadiliana na wao ama kusaidiana na wao kusimamisha ukeketaji na hali wa kuolewa mapema.
Changamoto kwetu sisi kama wazazi, tuwe tukijua wasichana tusiwapatie masimu za runungu because ndo wanaanza sasa mapenzi at this early stage. Ndo sasa baadaye utakuwa ukiona that msichana kesho akikuwa dated na ako kwa hii boarding school na akuwe dated apelekwe kwa hizi marooms za hizi makejas ambaye vijana wamezi rent, itakuwa ni shida.
Wasichana wanafaa kuelimishwa na kupewa haki yao, na pia tunaambiwa kwamba wasichana wasifanyiwe vitendo vibaya kama vile kuozwa mapema na pia kuambiwa na pia kutopewa haki ya kwenda shuleni kusoma.
We have customized the gender policy ambao ilikuwa inatusaidia kutotiza mambo ya maslaha. One of the issues hiyo policy ilikuwa inaongea ni mambo ya maslaha. Kwa hivyo tunaomba wazazi, vitu za dhulma za watoto kijinsia, watoto hasa tusifanye maslaha. Unaona mtoto mwaka 6, mwaka 7, mwaka 8 anadhulumiwa, anafanyiwa mabaya, alafu wazee wanakaa kuchukua pesa, na hiyo pesa hata imsaidie mtoto, pesa inaenda kwa wazee, na tunaona hiyo ni dhulma zaidi. Wacha haki itendeke kwa hiyo mtoto aende kotini.